Yule mwanaume anaitwa Voltaire.
And the house where was his house
Na nyumba wakati pale kwa nyumba yake
became the Bible Society of France.
ikawa jumuiya ya Biblia.
Because there is power in the Word of God.
Ujue kuna uwezo kwa neno la Mungu.
Hallelujah. Say there is power in the Word of God.
Haleluya. Kuna uwezo kwa neno la Mungu.
For blacks or whites or Asians or Indians or whatever.
Rangi
Blacks, whites, Indians, Chinese,
wazungu wa China, wa Afrika, wa China
Wachinga, hallelujah, all of them.
wote, haijalishi,
It does not matter. Wachingas, Brazilians, Americans, we're all going to be with Jesus.
wote watakuwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Well, we're going to go to the Word of God now.
Naenda kwa neno la Mungu sasa.
I want to read a portion of Scripture.
Nitasoma sehemu ya Biblia
And I want to talk to you today
na nataka niongee na wewe leo
about death and destiny.
kuhusu kifo na hatima.
Death and destiny.
Kifo na hatima.
Death and destiny.
Kifo na hatima.
Perhaps you came here today
Tumekuja hapa leo
facing
kuangalia
challenge in your life.
matatizo katika maisha yako.
There are circumstances in your life
Kuna wakati katika maisha yako
that are affecting you,
ambazo zinakuaffect katika maisha yako,
But when there are circumstances
lakini kuna nyakati,
and when there are crises
lakini kifo inapokuja,
that life is telling you death,
maisha inashinda kifo.
when life is telling you death,
Wakati maisha inashinda kifo, Mungu anasema hatima.
God is saying destiny. Put one hand to heaven like this
Inua mkono wako hivi na useme kifo.
and say death. But put the other hand up and say destiny.
Uinue mkono mwingine useme hatima.
Say death and destiny.
Sema kifo, hatima,
Crisis, destiny. Troubles, destiny.
mashida, hatima.
Hallelujah.
Haleluya.
When there is death, God is saying there is a destiny for you.
Unapata na kifo, Mungu anasema kuna hatima juu yako.
When crisis come, God's saying there is a destiny for you.
Wakati shida zinakuja, Mungu anasema kuna hatima juu yako.
When trouble comes, God is saying there is destiny for you.
Wakati shida zinakuja, Mungu anasema kuna hatima.
Hallelujah. Say today, today is my day to begin the time of my great destiny.
Haleluya. Sema leo, leo ni siku yangu kwanza, mwanzo wa maisha yangu, hatima yangu.
Today is my day to start my great destiny.
Leo ni siku yangu kuanza hatima yangu kubwa.
Hallelujah. We're going to go to the Word of God.
Haleluya. Naenda kwa neno la Mungu,
The book of 2 Kings,
kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4,
chapter 4. We're going to read few verses.
tunasoma mistari chache.
2 Kings 4, chapter 4, verse 1.
Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza.
Have you found it?
Yes.
All right, let's go. Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophets unto Elijah, saying, Thy servant, my husband, is dead. Say dead.
Sema kifo.
Say dead.
Sema kifo.
Say there is death.
Kuna kifo.
And thou knowest that thy servant did fear the Lord. The creditor is come to take unto him my two sons to be bondage. Say that creditors have come. Say it, the creditors have come. Verse 2. And Elijah said unto her, What shall I do for thee?
Mstari wa pili.
Tell me, what hast thou in the house? And she said, Thy handmaid has nothing in the house save a pot of oil.
Akasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Verse 3, then he said, Go borrow thee vessels abroad to all thy neighbors, even empty vessels, borrow not a few.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa majirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
And when thou art come in, thou shalt shut the door upon thee and upon thy sons, and thou shalt pour into all those vessels, and thou shalt set aside that which is full.
Kisha uingie ndani ukajifungia mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
So she went from him and shut the door upon her and upon her sons, and brought the vessels to the house, and she poured out.
Basi akawaacha akajifungia mlango yeye na wanawe.
Verse 6, and it came to pass when the vessels were full, that she said unto her sons, bring me yet a vessel. And he said unto her, there is not a vessel more. And the oil stayed.
Ikawa walipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma.
Verse 7, then she came and told the man of God, and he said, go, sell the oil, pay thy debts, leave thou and thy children of the rest.
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Death and destiny.
Kifo na hatima.
Death and destiny.
Kifo na hatima.
I came this morning
Nimekuja mchana wa leo
to speak to you about death and destiny.
kusema nawe kuhusu kifo na hatima.
Many times in our lives,
Wakati mwingi katika maisha yetu
we are faced
tunakutana
with challenges, with crisis.
na matatizo na mambo magumu.
We are faced with problems that they take us into a state of desperation.
Tunakutana na shida inatupeleka katika hali ya kufarakana kwa mawazo.
Death, desperation,
Kifo, kukosa mawaidha na hatima.
and destiny. Death, desperation, and destiny.
Kifo, kukosa mawaidha na hatima.
And I see now in the Word of God, you probably heard that story many times.
Na ninaona katika neno la Mungu wakati mwingi
There is this woman
kuna huyu mama
that with two sons.
ana watoto wawili,
And one day she woke up
na siku moja anaamka
after having a troubled night.
na baada ya kuwa na usiku msumbufu
She could not sleep well because when she went to bed that night, she realized that death was before her.
hangeweza kulala vyema. Wakati alipoenda kulala usiku huo, alitambua kifo ilikuwa mbele yake.
Her husband was gone.
Mume alikuwa amekwisha kufa, alikuwa amekufa mume wake, na kulikuwa na kifo.
He had died. And now there was death. And in one hand,
Na kwa mkono moja
death was controlling.
kifo ilikuwa inamwangalia,
Death was controlling her mind.
kifo ilikuwa inaangalia mawazo yake, kifo ilikuwa inapeleka hatima yake, kifo ilikuwa inapeleka hatua zake,
Death was controlling her future. Death was controlling her steps. Death was controlling the family.
kifo ilikuwa inapeleka familia yake.
What would I do now?
Kila nafanya sasa na leo,
And today, maybe you came to the service.
wakati umekuja kwa ibada, unakutana na changamoto, unakutana na mambo magumu,
You are facing a challenge. You are facing a crisis. And you are saying, there is no way for my life.
na unasema hakuna njia katika maisha yangu.
What do I do?
Kila nasema
So that was her life at this moment.
kuna maisha kutoka dakika ya leo kwa hatima,
Her destiny had been overturned by death.
na akabadilisha kifo.
But I came here to tell you today,
Lakini nimekuja hapa kukuambia leo, unaweza kuwa unakutana na changamoto, unaweza kuwa na mashida,
you might be facing crisis. You might be facing problems. You might face obstacles.
unaweza kuwa unakutana na vizuizi, unaweza kuwa unakutana na mambo magumu, lakini kwa mkono mwingine
You might face whatever. But on the other hand, there is a small voice. In the other hand, there is a small voice.
kuna sauti ndogo.
It's the voice of faith.
Ni sauti ya imani, ni sauti ya Mungu, ile inatetemesha mbingu.
It's the voice of God. It's the voice that moves heaven. Hallelujah. Put your hands like this and say death.
Haleluya! Weka mkono wako namna hii na useme kifo, sema matatizo, problem, matatizo, kifo, Hofu, mashida.
Say crisis, problems, challenge, debts, Fear, troubles. Oh, and I can see that poor woman
Unaona hiyo mashida?
crying.
Unaona huyo mama analia,
My husband is gone.
mume wangu ameenda.
How is your situation today?
Hali yako inakaaje leo?
Are you facing a problem in your life?
Unakutana na changamoto kwa maisha yako?
Are you facing a crisis in your life?
Una mambo magumu, una madeni,
Are you facing a debt in your life? Is the future dark for you?
maisha yako ina giza.
You know something?
Unajua kitu moja, Mungu
God specializes.
anaweka mambo kwa yeye binadamu.
God is a master. He's a master. God is a master.
Mungu ni mchungaji.
God is a master
Mungu ndiye akida na kila kitu.
of working when we have big challenge.
Wakati unakutana na changamoto, ambia jirani yako,
Look at your neighbor and tell him, your challenge is nothing.
shida yako si ya mwisho.
Your crisis is nothing.
Shida yako sio ya mwisho.
Woo! Hallelujah! Say it's nothing.
Haleluya. Sio ya mwisho.
Say my crisis, my problems, my troubles are nothing.
Kwa shida yangu, kwa shida yangu, kwa shida yangu.
Come on, get up and say to the Lord. Say it, it's nothing. It's nothing.
Hakuna kitu, hakuna kitu.
Nothing.
Yes.
Death.
Kifo.
Say death.
Sema kifo.
Look at your hand right now.
Angalia mkono wako sasa.
What? Ask you a question. What is there in your life right now
Nataka kuuliza kitu. Kuna ni nini iko kwa maisha yako sasa hivi
that is blocking you?
ambayo inakuzuia?
What do you have in your life right now that should not be there?
Ni nini kwa maisha yako unasema haistahili kukua hapo?
Is it that?
Ni madeni?
Is it death?
Ni kifo?
Is it a problem?
Ni shida?
Is there a sickness?
Ni ugonjwa?
A disease? Is there a family problem?
Ni shida ya familia?
Whatever you have it, look at your hand right now.
Kila ambacho uko nacho, angalia mkono wako sasa hivi.
Let me tell you something. Losers, losers, losers.
Ambao wanapoteza,
A power potenda.
ambao wanapoteza, ambao wanapoteza,
Losers talk about the problem.
wanazungumza kuhusu shida.
Remember that. Losers, say losers
Wale wanapoteza
talk about the problem.
wanaongea kuhusu hiyo shida.
Victorious people, victorious people.
Washindi,
Is there any victorious people here today?
washindi, kuna mshindi hapa.
Victorious people talk to the problem.
Washindi uongelesha hiyo shida.
Victorious people talk to the problem.
Washindi uongelesha hiyo shida.
Talk to the problem.
Uongelesha hiyo shida.
So look at your hand.
Angalia mkono wako.
What is the problem right now in your life?
Ni shida gani hiyo sasa hivi?
What is it? Talk to it right now.
Ongea na hiyo shida sasa hivi.
Say sickness. Say sickness.
Sema magonjwa, die.
Die. Death, die.
Madeni kufa.
My sons come to Christ.
Mtoto wangu kuja kwa Kristo,
My job, I get a better job.
nitapata kazi.
Talk to your problem right now.
Ongea na hiyo shida sasa.
Talk to your problem right now.
Ongea na hiyo shida sasa hivi.
Woo! Hallelujah.
Haleluya.
She wakes up. She wakes up.
Anaamka
And the poor lady,
na kila kitu
she looked at herself.
anajiangalia.
Death.
Kifo.
Death.
Kifo.
I'm speaking to you in the name of Jesus.
Na kuongelesha kwa jina la Yesu.
Whatever you have in your hands,
Kile uko nacho kwa mkono wako
it's going to change into a great destiny in the hand of God.
inabadilika kuwa hatima kubwa.
Couple mornings, two mornings after the death of the husband.
Anaomboleza baada ya kifo ya mume wake.
2 days, 2 mornings.
Siku mbili, siku asubuhi mbili,
There was tears.
There was cry.
Kulikuwa na kulia, kulikuwa na kuomboleza, kulikuwa na aibu, kulikuwa na umaskini,
There was desperation. There was disgrace. There was poverty. There was debt.
kulikuwa na madeni,
And there was something else.
na kulikuwa kitu kingine,
A creditor. A creditor. A creditor.
anayemdai, yule aliyemwia.
An emutai. There was an emutai. There was an emutai. Hey, tell your neighbor right now. Let the emutai come. Let the emutai come. Let the creditors come. Woo!
Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Let them come.
Hallelujah. Wacha wakuje.
Let them come.
Wacha wakuje.
Let them come.
Wacha wakuje.
Let them come.
Wacha wakuje.
And the creditor, the emutai, the creditor came.
Anayemdai akaja.
I'm gonna get, you know something?
Unajua kitu?
The emutai, right? What is?
Anayemdai
And the emutai, they come.
anakuja.
Listen to this.
Sikiliza hii.
Troubles come.
Mashida huja, shida huja
Problems come in the moment of your weakness.
katika
When you are very weak.
siku za udhaifu,
When you are in the worst, that's when the enemy sends his emissaries.
wakati ambapo uko chini, ndiyo adui ambaye huwa anatuma mijeledi yake.
She woke up.
Anakuja, anambishia, anambishia.
Who is it?
Ni nani huyo?
She came to the door.
Akaja kwa mlango,
The creditor had come. Brother, brother, we don't need the water now.
yule aliyemdai akaja.
Hey, wait, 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 wait. Don't trouble the service in Jesus' name. Come here. Hallelujah. I bless you in Jesus' name. Hallelujah. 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 I bless him in the name of Jesus.
Na kubariki kwa jina la Yesu.
Touch him. Hallelujah. Something special for your life, my brother, in Jesus' name.
Kitu ya kipekee kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Something special for your life in Jesus' name. Something special to your life in the name of Jesus.
Kitu ya kipekee kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Oh, Whew. Hallelujah.
Haleluya. Anambishia, anabisha tena.
I'm so troubled.
Nimetaabika,
My husband died.
mume wangu alikufa,
There is nothing in my house.
hakuna kitu kwa nyumba yangu, hakuna kitu.
Nothing. All I have
Kile niko nacho, kile niko nacho.
is nothing. Oh. And they came.
Na wakaja.
Say, ma'am, you may be seated. You want to.
Unaweza ukaketi.
Say, ma'am,
Kasema mama,
yes.
kasema ndio.
And that poor woman,
Yule mwanamke maskini,
my husband died 2 days ago, sir.
mume wangu alikufa siku 2 zilizopita.
What do you want?
Unataka nini?
What do you want?
Umekujia nini? Anambishia tena, nimekuja hapa kwa sababu uko na.
I came here because you have inherited
Akaghadhibika.
the debt of your husband.
Deni, deni ya mume wako.
You have inherited
Umerithi deni ya mume wako, deni ya mume wako.
the debt of your husband.
I'm looking at many of you today.
Naangalia wengi wenu leo, na adui
And the enemy, the devil is knocking at the door of your house, of your life.
anabisha kwa mlango wa nyumba ya maisha yako.
Enemy is knocking at the door of your life.
Adui anabisha kwa mlango wa maisha yako.
And he's saying,
Anasema
your life
maisha yako ni kifo.
is death. Your destiny is death.
Hatima yako ni kifo.
Your destiny.
Hatima yako.
Where's your son? Where is he? Where's he? Give me two boys here. Two boys. I need two boys. Come here. Look at that kid. Isn't that? I need one more. One more. Give me one more. But come here.
Kijana mwingine mmoja,
You hold here and you come on this side. Yes. And there's mama. There's mama.
kuna mama
And she walking.
anatembea.
You can come here. You come here. You take one by one hand and the other one.
Shika mkono mmoja, huyo mwingine.
Right there. Right there.
Yes.
She resembles that woman.
Anafanana yule mama anayebishiwa.
What is it in your life?
Ni nini kiko maisha yako?
The devil is knocking at the door of your life and saying,
Shetani anabisha kwa mlango wa maisha yako akisema, kifo ndio hatima yako.
death is your future. Death is your future.
Kifo ndio hatima yako.
The enemy
Adui anabisha.
knocking at your door.
Anabisha kwa mlango wako.
And he's saying, your problem is your future.
Anasema shida yako ni hatima yako.
He's saying, your trouble is your future.
Anasema shida yako ni hatima yako.
He's saying, sickness is your future.
Anasema magonjwa ndiyo hatima yako.
He's saying, there's no hope for you.
Anasema hakuna maisha kwa ajili yako.
And the creditor, the one she owes money to,
Yule anayemuia, yule anayemdai,
Mitai, in the name of Jesus. Oh God, bless this man. Hallelujah. And the creditor,
yule anayemdai,
and the creditor,
yule aliyemdai
look at her.
anawaangalia.
Put this hand now. No, the other one, the left, this one.
Fanya hivi,
Yes, not this, the other one. Your left hand.
mkono wa kushoto, mkono wa kushoto,
Put left, not right, left, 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 left. Left.
mkono wa kushoto.
And he's saying, this is your future.
Anasema hii ndiyo hatima yako.
It's all gone. Forget it.
Sahau, sahau.
Forget it. And he looked at that woman and said, I came here
Na anaangalia yule mama, nimekuja hapa kwa sababu,
because your dead husband,
yule mume wako aliyekufa, mume wako
your husband that died,
aliyekufa,
Aliakuva, your husband that died, has prescribed,
mume wako aliyekufa alikuwa
has written your future,
ameandika hatima yako kifo.
death. And he said,
Na akasema,
I know that you have two little boys.
najua kuna vijana wawili wadogo.
And he looked at that little woman and said, ma'am,
Na akawaangalia hiyo wakati, akasema, mama,
I'm going to take the boys with me.
nachukua hawa vijana wawili,
You hold them, don't let them go. I'm going to take the boys.
nitachukua hawa vijana wawili,
I am going to take them to cover.
nitawachukua
I'm taking them to cover for the debt.
ili kusimamia ile deni, kusimamia ile shida.
To cover for your problem. You know the devil?
Unajua shetani anajaribu
He's going to try to take your hope. He's going to try to take your future. He's going to try the blessings of God.
kuchukua hatima yako, anachukua baraka za Mungu.
And he said, I'm going to take them.
Anasema ninawachukua,
Hold them. I'm going to take them to cover.
nitawachukua kusimamia,
But something, hallelujah.
lakini kitu, sema kitu, kitu kwa mkono wa kuume.
Say something. Now the right hand. No, the other, the right hand said now.
Sema,
She took a hold of those boys.
akashika hao vijana wake wawili.
And a little something inside her heart
Kuna kitu ndani ya moyo wako
is called faith.
Inaitwa imani.
Say faith.
Sema imani.
Say faith.
Sema imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
I'm taking them away.
Ninawachukua niende nao.
I'm taking them away.
Naenda niende nao.
She said, wait a minute.
Akasema ngoja kidogo.
She said, debtor, or creditor,
Akasema yule aliyemdai, ngoja.
wait. Tell the devil, wait.
Ambia adui ngoja.
Tell your problem, wait.
Ambia hiyo shida ngoja.
Tell your destiny, wait.
Ambia ngoja.
Tell them, wait.
Mwambie ngoje.
Wait.
We, ngoja.
Wait. Wait.
Ngoja.
Get up right now and say, wait.
Simama. Sema ngoja.
Because my miracle is on its way. My miracle is on its way.
Yes.
And faith
Inaitwa imani.
took a hold of that little woman.
Ikashikilia yule mama.
She was crying.
Alikuwa anajaribu.
She was trembling.
Alikuwa anatetemeka.
But she said, wait, wait, wait.
Lakini akasema, ngoja. Ngoja. Ngoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at your problem right now.
Angalia ile shida.
Look at your problem. Say, wait.
Angalia hiyo shida, iambie ngoja.
There's an answer. Sickness. There is healing.
Magonjwa. Kuna uponyaji.
Debt. There is payment.
Madeni.
My family blessed.
Nyumba yangu.
Oh, hallelujah.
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 Hallelujah. Wait.
Hallelujah. Ngoja.
Wait.
Ngoja.
Faith.
Imani.
Wait.
Imani.
Wait. Faith. Woo!
Imani.
Man, I'm taking your boys.
Mama, nachukua vijana wako wawili.
I'm taking your boys.
No.
Unangoja?
Are you waiting?
Unangoja?
If you have been waiting, I guarantee you today that you don't need to wait anymore.
Kama umekuwa ukingoja, nakuambia leo huhitaji kusubiri mara tena.
Wait. I'm taking your boys.
Wait.
Nachukua vijana wako. Mama akasema ngoja.
Tell them wait. Tell them wait.
Unangoja? Unangoja?
Wait.
Ngoja.
Faith.
Imani.
Faith was moving inside her heart. Faith was moving inside her heart.
Imani ilikuwa inatembea ndani ya moyo wake.
Faith now was in her mind.
Imani ndani ya akili.
She was not thinking about the death of the husband.
Hakuwa anafikiria kuhusu deni na ukifo ya mume wake.
She was not thinking
Hakuwa anafikiri
about that the man was going to take the sons.
Hakuwa anafikiri kwamba aliyemdai anachukua watoto.
She was thinking that there is a God in heaven.
Alikuwa anafikiria kwamba kuna Mungu aliye mbinguni.
That there is a God in the heavens.
Kuna Mungu aliye mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Come here. Look at this. Woo, man, a flower like that.
Angalia hii.
Huh? And now, she was saying, hallelujah, there is a God in heaven.
Na sasa alikuwa anasema kuna Mungu aliye mbinguni.
The Lord is saying to me, the Lord is saying to me,
Neno inaniambia hivi,
there is a miracle on the way.
kuna muujiza kwa njia yako.
Shout it, there is a miracle on the way.
There is a miracle on the way.
There is a miracle on the way.
Kuna muujiza kwa njia ya, kuna muujiza kwa njia.
There is a miracle on the way. Woo! Woo!
Haleluya.
I'm taking them.
Ninawachukua.
Wait.
I'm taking them.
Ninawachukua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And she thought,
Akafikiria na akasema, imani.
and she said, say, my faith. Say, my faith.
Sema imani yangu.
It speaks my miracle.
Imani yangu.
My faith. It speaks my destiny.
Inaongelea kuhusu hatima yangu.
She come to the old prophet Elijah.
Akakuja kwa nabii yule Elisha.
Hallelujah. He told him, my husband is dead. The creditors are here. My husband is dead. The creditors are
My husband is dead.
Mume wangu amekufa.
The creditors are here. The creditor is here. The guy is here. The creditor. The creditor is here.
The?
Creditor, creditor. Hallelujah.
Amen. My husband is dead.
Mume wangu amekufa.
Huh?
The creditor is here. How do you say in Swahili?
Yeah?
Creditor. What is creditor in Swahili?
Sorry?
Creditor in Swahili. Creditor.
Anayemdai.
Huh?
Anayemdai.
Yeah. Say it.
Mume wangu amekufa na anayenidai anataka kuchukua watoto wangu. Ameniachia madeni.
Are you facing that in your life right now?
Unakutana na jambo kama hilo kwa maisha yako?
Let me see your left hand.
Nione kwa mkono wako wa kushoto.
Look at it.
Iangalie hiyo mkono.
And you look at that.
Uangalie.
You say, I have a big problem.
Useme niko na shida kubwa.
I'm dealing with death.
Nasema kifo.
I'm dealing with challenge.
Napambana na matatizo.
I have crisis.
Niko na matatizo mengi.
But my faith
lakini imani yangu inaniambia
tells me my time of waiting is over.
Wakati wangu wa kungoja umeisha.
She talked to the prophet.
Akaongea na yule nabii.
And say, Prophet,
akasema, nabii,
I have death.
Niko na kifo.
He wants to take my kids away.
Wanataka kuchukua watoto wangu waende nao.
He wants to take my kids away. You stay there.
Wanataka kuchukua watoto wangu waende nao.
You stay. Don't move. You stay. You stay. They want to take.
Wanachukua watoto wangu.
The devil wants to take away from you what God has given to you.
Shetani anataka kuchukua kile Mungu ambayo amekupa.
The devil wants to take from you what God has given to you.
Shetani anataka kuchukua kutoka kwako kile Mungu amekupa.
Do like this.
Fanya hivi.
Say, devil, I put notice on you.
Sema shetani,
I put notice on you.
Naweka onyo kwako.
I put notice on you.
Naweka onyo kwako.
You are not going to take away what God has given to me.
Wewe hautachukua watoto wangu Kile Mungu ameweka kwangu.
You are not going to take away what God has given to me.
Hautachukua kile Mungu amenipatia. Hallelujah.
Hallelujah. The Lord is moving your life right now.
Mungu anatembea kwa maisha yako sasa.
Miracles are starting to take place right now.
Miujiza inatendeka sasa.
Supernatural miracles, wonders, signs.
Mambo ya miujiza, ishara na miujiza.
And she said,
Na akasema,
they want to take away what God has given to me.
wanachukua Wanataka kuchukua kile Mungu amenipa.
Some of you have come to this service today.
Wengine wenu mmekuja kwa ibada hii siku ya leo.
Inside your heart, in your life, you are saying, God, what do I do?
Ndani ya moyo wako, kwa maisha yako, unasema Mungu, nitafanya nini?
You say, they want to take my sons.
Okay. Nabii, mume wangu amekufa na ameniachia watoto na watoto wanakuja kuchukuliwa.
Ask me, what do you have?
What do you have?
Uko na nini?
What do you have? What do you have?
Uko na nini?
What do you have?
Uko na nini?
You say,
Unasema,
I don't have any money.
sina pesa yoyote.
I don't have a doctor to treat me. A doctor to
Sina daktari wa kunitibu.
I do not have hope.
Sina matumaini.
There's no hope.
Hakuna matumaini.
And ask, what do you have?
What do you have?
Nabii akauliza, uko na nini?
I only have a little oil. Ask again.
What do you have?
Say, I have a little oil.
Niko na chupa ya mafuta na ni kidogo sana.
I have a little oil.
Niko na mafuta kiasi.
What do you have?
Huko na nini?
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 Two sons, debt, and a little oil.
Vijana wawili, madeni na mafuta kiasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me. You may be seated. You may be seated.
Unaweza ukaketi.
You can go. What do you have?
Uko na nini?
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 You take right now,
Unachukua sasa hivi
in your hand, on the left hand,
kwa mkono wako wa kushoto.
I have problems.
Niko na mashida, niko na matatizo, niko na magonjwa, niko na madeni,
I have crisis. I have disease. I have debts. I have so many issues.
niko na mambo mengi.
But I remember, I have a little oil.
Lakini nakumbuka niko na kichupa cha mafuta.
And the oil represents, say the oil represents
Na hiyo mafuta inaashiria
your faith.
imani yako.
What do you have?
What do you have?
Say, my little, my little, my little
Hiyo yangu kidogo
is going to be the key for my miracle.
inawenda kuleta muujiza mkubwa.
And the prophet said, what?
Na nabii akasema,
You have that?
uko na madeni, uko na mafuta kiasi,
You have a little oil? If you have faith, like the mustard seed,
unastahili uwe na imani kama mbegu ya haradali.
you can move any mountain.
Unaweza ukaondoa kila mlima.
Say any mountain, anything.
Sema kila mlima.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You here, come on. And the prophet, where's Elijah?
Na nabii,
Where's Elijah? Come here, Elijah. Woo. Come, Elijah, in Jesus' name. Woo. Hallelujah. Listen, just look at it.
angalia hapa.
Elijah said, what do you have?
Nabii Elisha anasema huko na nini?
She said, a little oil.
Niko na chupa ya mafuta.
Said, hallelujah.
Haleluya.
Say, God is taking, stay there.
Sema Mungu anachukua.
God is taking your little to do a big miracle for your life.
Mungu anachukua ile yako kidogo kufanya muujiza mkubwa.
To do a big miracle.
Kufanya muujiza. Anabisha
Creditor,
anayemdai
little oil.
mafuta kidogo.
Hold this. Two boys, a big debt.
Vijana wawili na deni kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith.
Imani.
Say faith.
Sema imani.
My faith is going to move mountains for me.
Imani yangu inaenda kuondoa milima.
My faith is going to bring my miracle.
Imani yangu inaenda kuleta muujiza wangu.
My faith.
Imani yangu.
My faith.
Imani yangu.
Say no more wait. No more wait.
Hakuna kungoja tena. Hakuna kusubiri tena.
Go and get many vessels.
Come up here. Come, come, come here. You with the two boys. Come here.
Mama na vijana wake wawili,
Come here. Get what many vessels.
enda upate vyombo vingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Your left hand.
Kwa mkono wako wa kushoto, madeni, kifo, magonjwa, maradhi, mashida,
Debt. Death. Sickness. Disease. Trouble. Crisis. Family issues.
mambo ya familia,
All sorts of bad things.
kila aina ya mambo mabaya.
Get vessels. Now tell the boys to put them up here. The boys, give the boys, give the boys. Take it and put up here. Put it up there. Put it up there. Put it up there.
Vijana wanaweka vyombo juu.
Put it up there. Hallelujah. Put it up there.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Put it up.
Haleluya.
Yes. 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 Woo. Is there some water here? Water, water.
Kuna ile maji.
Give Give me two with water. Two, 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 two. One more with water. Hallelujah.
Ingine iko na maji, chupa.
Say, my miracle.
Sema muujiza wangu, muujiza wangu, muujiza wangu inakuja.
Say, my miracle. My miracle has come. Your faith.
Imani yako, imani yako, imani yako.
Your faith. Your faith. Remember,
Kumbuka,
Apostle, faith works in the lowest moments of our lives.
imani inatazamia kwa wakati ule ambao tuko chini.
Faith works in the lowest of our lives.
Imani inaangalia wakati uko chini. Imani inafanya kazi wakati uko chini.
Number two, faith works when there is impossible.
Na ya pili, imani inafanya kazi wakati ambapo haiwezekani.
Faith works
Imani inafanya kazi
when you don't have anything.
wakati hauna chochote.
Say, what do you have?
What do you have?
Uko na nini?
What do you have? I said, little oil.
Niko na chupa ya mafuta.
When you don't have anything,
Kama hauna kitu chochote,
ask your neighbor, what do you have?
uliza jirani yako, uko na nini?
What do you have?
Uko na nini?
And your neighbor is going to look at you.
Na jirani yako anakuangalia.
You look at your neighbor and tell them, what do you have?
Angalia jirani yako na muulize uko na nini?
And your neighbor is going to take the hands of the problems and show it to you.
Na jirani yako na kuangalia mkono wa mashida na kuonyesha hiyo mkono.
Show it to your neighbor.
Onyesha hiyo mkono kwa jirani yako.
Say, look, I have the problems.
Sema niko na shida, niko na deni,
I have debts. I have two boys.
niko na vijana wawili, niko na kifo, niko na matatizo.
I have death. I have crisis. Oh, hallelujah. Go. See, in the Bible, in the book of Deuteronomy 28, says, thou shalt not borrow.
Katika Kumbukumbu la Torati 28 inasema
Right?
hautakopa.
Say, thou shalt not borrow.
Sema sitakopa.
But when God is about to do a miracle, He'll tell you, go borrow.
Lakini Mungu anaenda kufanya muujiza, hautaenda kukopa.
Borrow for your miracle. Borrow for your miracle.
Muujiza wako, muujiza wako.
Borrow for your miracle. Borrow for your miracle. Come here. Come here. Come here. Bring it here. Bring it here. You stand right there. Bring it here.
Simama hapo,
Hallelujah. Open this, please. Open this. Hallelujah. Put your hands to the Lord.
inua mkono wako kwa Bwana.
Say, my time of waiting, it's over.
Sema wakati wangu wa kungoja umeisha, imeisha.
It's over. I'm going today to receive and to borrow for my miracle.
Naenda leo kupokea na kwenda kuomba kwa muujiza wangu, kwa muujiza wangu.
For my miracle. Hallelujah.
Haleluya.
Open all this. Open all this. Open it. Open it. Hallelujah. It start to open now. Do like this. It start to open now.
Anza kufungua.
It start to open now. It start to open now.
Ni wakati wa kufungua, wakati wa kufungua, wakati wa kufungua, wakati wa kufungua,
It start to open. Woo! It start to open. It start to open. Just start to open. Bring one more. It start to open.
wakati wa kufungua, wakati wa kufungua, wakati wa kufungua.
It start to open. It start to open. Faith directs you.
Imani inakuongoza,
Faith directs you
imani inakuongoza
to do your part.
kufanya sehemu yako.
If you don't do your part, the angels are not going to do for you.
Kama hutafanya sehemu yako, malaika hawezi akafanya kwa niaba yako.
One lady, one woman with a creditor knocking at her door,
Mama mmoja analiye mdai katika mlango,
two little boys with no future,
vijana wawili ambao hawana matumaini,
but a big God.
lakini Mungu mkubwa.
And the Lord has sent a word to you today.
Na Mungu ametuma neno kwako leo.
What do you have?
Huko na nini?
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 Say, hey, say, hey, hey, I got something.
Say hey. Niko na kitu.
My something is a little nothing.
Kitu yangu
My something is a small nothing.
Kitu yangu
My something is a little nothing, is a small nothing.
ni kama kile haiko.
My little thing
Kitu yangu kidogo ni kitu hakuna.
is nothing. And you look at yourself
Na unajiangalia na unasema, mhubiri,
and you say, preacher, I don't have much.
sina kitu nyingi, ninatengeneza pesa kidogo.
I make little money. Put it to heaven right now, the little you have.
Inue juu, inue juu, ukielekeza mbingu, sema Mungu, niko na maisha yangu naipatia na kwako, niko na nyumba yangu, niko na madeni, niko na magonjwa, niko na mashida, niko na matatizo, niko na matatizo.
Put it to heaven right now. Say, Lord, I have my life. I give to you. I have my family. I have debts. I have sickness. I have problems. I have crisis. I have challenge. The little I have,
Kile kidogo niko nacho
which is nothing, which
ambayo ni ya kitu hakuna, naipatiana kwako.
I give it to you. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Are you giving to God right now?
Unaipatiana kwa Mungu sasa hivi.
Take your problems right now.
Inua mashida yako mbele za Mungu.
Take your crisis right now. Get it. Put it up. And say, here, Lord. Here, Lord.
Sema Mungu, sema Mungu, Mungu.
Here, Lord. Here, Lord. Boys,
Vijana wawili.
open this. Open this. Open this. Open this. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. You let them go, stay here. Don't touch them right now. Just you. Come here. Come here. You take this very carefully.
Unachukua hii kwa umakini sana.
And the prophet of God
Na nabii wa Mungu
say, exercise.
anasema enda ufanyishe kazi.
Say, exercise. I cannot hear you.
Siwezi wasikia.
This way you're not going to win.
Sema tena.
Those beautiful ladies, that's all you can say. Just a moment. That's the message that was in her ear.
Hiyo ndiyo ujumbe ilikuwa kwa masikio yake.
The debtors.
Waliyemdai,
Your debt is before you.
deni iko mbele yako, shida iko mbele yako.
Your problem is before you. And that was echoing. That was echoing sound, the sound of
Hiyo ndiyo sauti aliyokuwa nasikia.
hands to heaven right now.
Inua mikono juu,
Both hands to heaven.
mikono juu.
Say, my problem
Sema shida yangu inakufa leo, inakufa leo.
is dying today. It's dying today. And the prophet said, you can go, you can go.
Na nabii akasema,
Thank you. Boys, stay close to mama. And the prophet said, pour.
enda utie,
You get all the vessels.
pate hizo vyombo zote vitupu.
Say problem. Say problem.
Sema shida,
Say death.
sema madeni,
Say crisis.
matatizo,
Say sickness.
magonjwa,
Say no job.
ukosefu wa kazi,
Owe too much money. I owe too much money. I have to pay debts.
niko na madeni ya kulipa.
Say something else. What else? What's the problem that you have?
Sema kitu ingine.
What is the problem that you have? Say, winners talk to the problem.
Uko na shida nyingine gani? Wewe ongea na hiyo shida. Mshindi anaongeanga na hiyo shida.
Winners talk to the problem.
Unapoongea na hiyo shida, na sasa
And now, she was there with a word from heaven.
Alikuwa hapo
She was at that moment with a prophetic word from heaven.
Alikuwa wakati huo na neno la kinabii kutoka mbinguni.
Slap your neighbor and say, there is a prophetic word from heaven into my life.
Kuna neno la Mungu
There is a prophetic word from heaven in my life today.
kuna neno la kinabii kwa maisha yangu leo.
There's a prophetic word, Elijah.
Haleluya.
Hallelujah. There's a prophetic word.
Kuna neno la kinabii.
There's a prophetic word.
Kuna neno la kinabii.
I'm going to march in victory.
Inaenda kutengeneza, ninaenda kushinda.
I'm going to overcome. Woo, hallelujah.
Haleluya.
And that woman,
Na huyo mama,
two boys, facing death,
vijana wawili, anatazamia kifo
with no destiny or no future.
bila hatima ama matumaini.
She took the word of faith.
Akachukua neno la imani.
Take your hand to heaven and saying, I'm taking the word of faith today.
Inua mkono wako juu na
It's going to change my future.
niko kushikilia imani leo. Inaenda kubadilisha hatima yangu.
It's going to change my destiny.
Nabadilisha hatima yangu.
It's going to open doors. It's going to take me to great things.
Naenda kufungua milango. Naenda kutenda miujiza.
Hallelujah.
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 I'm going to put this here so we don't make a mess here. Apostle, don't get mad at me. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Say hallelujah.
Hallelujah. Sema hallelujah.
My miracle has come.
Muujiza wangu umekuja.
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 Hallelujah. I'm so excited. I'm so excited.
Nina furaha sana.
My miracle has come.
Muujiza wangu umekuja.
Get up right now. Get up.
Simama, simama sasa.
Say, it's time
Sema ni wakati
to pour.
kuweka.
It's time to pour.
Ni wakati kuweka.
It's time to pour.
Ni wakati kuweka.
Too long you have heard
Umesikia?
the knocking. Too long you have heard the knocking
Umesikia? Siku mbili umesikia kubisha waliyemdai.
of the creditors. Too long
Wakati mwingi sana
you have thought about the death of your husband.
umefikiria kuhusu kifo cha mume wako.
Too long you've been going around problems.
Wakati mrefu sana umekuwa ukizunguka na mashida.
Today it's a new day.
Leo ni siku mpya, ni mwanzo mpya.
It's a new beginning. Today, your destiny changes.
Leo hatima yako inabadilika.
No more death.
Hakuna kifo tena.
No more creditors.
Hakuna tena madeni.
No more problems.
Hakuna tena shida.
It's time to pour.
Ni wakati wa kuweka.
Tell your neighbor it's time to pour.
Ambia jirani yako ni wakati wa kuweka sasa.
It's time to pour. Hallelujah.
Hallelujah.
He pour.
Anaweka.
Hallelujah. Pour. Say pour.
Sema weka.
Say pour. Pour. Say pour.
Jaza. Jaza.
Hallelujah.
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 Ah. Hallelujah. Ah, pour.
Hallelujah.
Tell your neighbor pour.
Mwambie jirani jaza.
Say tell your neighbor pour.
Mwambie jirani jaza.
God said pour.
Mwambie jaza.
God said pour.
Jaza.
God said pour.
Nasema jaza.
Pour. God said pour.
Jaza. Nasema jaza.
God said pour.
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 Nasema jaza.
Ah, God said pour.
Nasema jaza.
God said pour.
Nasema jaza.
God said pour. And then there's one more. There's one more.
Kuna moja zaidi.
Pour. Say pour.
Jaza. Jaza.
Say pour.
Sema jaza.
Pour.
Jaza.
Pour.
Jaza.
Pour.
Jaza.
What are you waiting? Don't let the devil deceive you.
Unangoja.
Start to pour.
Ni wakati wa kujaza.
Start to pour.
Ni wakati wa kujaza.
Start to pour.
Ni wakati wa kujaza.
Start to pour.
Wakati wa kujaza.
Start to pour.
Wakati wa kujaza.
Yes. She poured.
Anajaza.
And she poured.
Anajaza.
And she poured.
Anajaza.
And she poured.
Anajaza.
You ask them Get me another vessel.
Endeni mnitafutie chupa zingine.
No, you don't.
Maana mafuta imejaa na bado ingine imebaki.
And you say, there is no more.
There is no more.
Anasema hakuna tena kichombo kingine. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Apostle, this is incredible.
Hii inashangaza.
What do you have?
Uko na nini?
I have nothing.
Niko na sina chochote.
I don't have anything.
Sina chochote.
That's the first thing. That's the first thing.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
I don't have anything.
Sina kitu chochote.
Say, I don't have anything.
Sema sina chochote.
I don't have anything.
Sina chochote.
That's the human
Hiyo ndiyo mtazamo wa mwanadamu.
faithless side.
Sehemu ambayo haina imani.
Higher imani.
Haina imani.
Higher imani. I say, I don't have anything. Say, I don't have anything.
Sema sina chochote.
But the little
Lakini ile kidogo uko nacho,
that you have, when you obey the word of faith,
unapotii neno la imani,
is going to fulfill your needs,
inaenda kujazilia mahitaji yako,
but not only fulfill your needs,
na sio tu kujaza ama kufanya mahitaji yako,
it will give you
inakupatia
abundance.
vitu kwa wingi. Vitu kwa wingi.
Abundance. Abundance. Look at your neighbor.
Wingi. Angalia jirani yako.
Hey, wait, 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 look at here. Say, I don't have anything.
Angalia hapa. Sema sina chochote.
I don't have anything.
Sina chochote.
With your left hand side.
Una mkono wa kushoto?
I don't have anything.
Sina chochote.
My husband is dead.
Mume wangu amekufa. Anabishiwa.
Knocking on my door.
Anabishwa katika mlango.
They want to take away my sons.
Wanachukua vijana wangu wawili.
But on the other hand,
Lakini kwa mkono mwingine, haleluya, uko na nini?
hallelujah. What do you have? I have faith.
Niko na imani.
I have a little oil.
Niko na mafuta kidogo.
Hallelujah. Say, God, I'm taking the little that I have.
Sema Mungu, niko chukua ile kidogo niko nayo.
I'm going to take the little that I have.
Nachukua ile kidogo niko nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Say, my little is abundance.
Sema ile kidogo yangu ni ile yangu kidogo ni nyingi, yangu kidogo ni muujiza, muujiza.
My little means abundance. My little means miracle. My miracle. My little
Ile yangu kidogo
means supernatural.
inamaanisha tele tele.
Some of you came to this service today
Wengi mmekuja kwa ibada hii siku ya leo na unasema
and you say, I just have a little nothing.
niko na kitu kidogo sana,
I just have a little nothing.
niko na kitu kidogo sana, sina chochote.
I don't have anything. People are going to look at me and say, I'm crazy.
Watu wananitazama na wanasema nimepagawa,
But I heard the word of Prophet Elijah.
lakini nilisikia neno la Nabii Elijah,
I heard the word from heaven, said, even though I do not have anything, but I have something greater.
hata kama sina chochote, lakini niko na kitu juu sana.
Said, the little I have
Sema ile kidogo niko nayo
is more than all the wealth of the world.
inashinda yote katika dunia,
Because I have a word from heaven.
kwa sababu niko na neno kutoka mbinguni.
I have a word from heaven. What's the word from heaven that you have?
Ni neno gani kutoka mbinguni ulio nayo?
What's the word from heaven that you have?
Ni neno gani kutoka mbinguni ulio nayo?
Poor. What's the word from heaven? Poor. Yes. What's the word from heaven?
Jaza. Neno gani uko nayo? Ni jaza.
What's the word from heaven that you have?
Neno gani kutoka mbinguni uko nayo?
What's the word from heaven that you have?
Neno gani kutoka mbinguni uko nayo?
What's the word from heaven that you have?
Jaza.
What's the word from heaven that you have?
Jaza.
What is the word from heaven that you have?
Jaza.
Open it.
Jaza.
What is the word from heaven?
Neno gani?
Hallelujah. Say pour, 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 pour.
Hallelujah. Sema jaza, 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 jaza.
Hallelujah. What's the word from heaven that you have?
Hallelujah. Neno gani unayo kutoka mbinguni?
You pour.
Jaza.
Hallelujah.
Haleluya.
Ah, pour, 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 pour.
Ha. Jaza. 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 Haleluya.
You ask them, bring me another vessel.
Unawauliza.
Tell them,
Lete.
Nipeeni chupa zingine.
say, there is no more.
There is no more.
Hakuna chombo kingine.
God works with exact numbers.
Mungu anafanya kazi na idadi yanayo inatimia.
Exact numbers.
Idadi inayotimia.
This one
Hii chupa
was to pay the debt.
ilikuwa ya kulipa madeni.
The debt, to pay the creditors.
Ilikuwa ya kulipa deni.
This one
Hiyo chupa
was for the tithe,
ilikuwa ya kutoa fungu la kumi, ya kutoa sadaka.
for the offering. This one was to fix the house.
Hii chupa ya kutengeneza nyumba.
But this one
Na hii chupa nyingine ilikuwa ya kuwa na utele.
was for abundance. And the man of God
Na mtu wa Mungu
said, what do you have?
akasema, uko na nini?
I don't have anything.
Sina chochote.
That's the human side.
Hiyo ndiyo mtazamo wa mwanadamu.
In God's side,
Lakini kwa upande wa Mungu,
when everything is completed,
wakati kila kitu kimekamilika,
come with me, come with the boys, come, come, come right now.
njoo nao vijana,
Creditors are paid. The debt is paid. The debt is paid.
deni imelipwa,
Tithe is there. Money for tithe and offerings.
fungu na sadaka
This is to fix the house.
ilikuwa ya kutengeneza nyumba.
You take this.
Na hiyo
Come with me. And the man of God, where's Elijah? Come here, prophet. Come here.
Elijah nabii,
Come here, Elijah. You tell him, go live with the rest.
Go live with the rest.
enda ubaki na hiyo nyingine.
That's paid.
Madeni imelipwa,
Tithe and offerings.
sadaka na zaka,
The house is fixed.
nyumba imetengenezwa.
What about tomorrow?
Na kesho je?
God said no.
Mungu akasema,
Come together. Together, come on. Said, now we have
sasa tuko na ya kutosha ya kuishi nayo kwa hiyo maisha ya ambayo imesalia.
enough to live for the rest of our lives. Tell your neighbor, there is abundance.
Ambia jirani yako kuna wingi, kuna wingi.
There is abundance. There is abundance. Pour. Say pour.
Jaza, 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 jaza mafuta.
Pour. Pour. The more you pour, the more it comes. When Jesus performed the miracle of multiplying
Wakati Yesu alifanya muujiza wa kutengeneza
the fish and the bread,
samaki na mikate,
samaki tamitaki, samaki, when Jesus multiplied,
wakati Yesu alifanya kwa wingi samaki na mikate, wakati Yesu alitengeneza samaki na mikate, yes,
he multiplied, right? He multiplied. Come here, bring 4 or 5 with me. Bring this. Pay attention. Jesus will meet your needs.
Yesu anaenda kukutana na haja zako.
He will meet your needs.
Anakutana na haja zako.
5,000 people were hungry.
Watu 5,000 walikuwa na njaa, akawalisha, akawapa mkate na akawapa samaki.
He fed them. He gave them bread and he gave fish. Samaki. He gave them bread and fish.
Akawapa mkate, samaki na mkate.
Samaki. Amen. Yes, he gave them both. Say, I got both.
Sema niko na vyote viwili.
I got both.
Niko na vyote viwili.
Say, my needs,
Sema haja zangu,
the woman's needs, were met.
haja za yule mama zilikutanwa nazo.
What kind of God do you serve?
Unatumikia Mungu mgani?
Say, my God.
Sema Mungu wangu.
Say, devil, devil, my God is the God of supernatural.
Sema shetani, shetani, Mungu wa miujiza.
My God is the God of supernatural, of abundance, of surplus.
Mungu wangu ni Mungu wa miujiza, wa utele, wa wingi.
He's the God of above and beyond,
Ni Mungu wa juu na zaidi
of I think
ya kile ninauliza na kuwaza
in the Bible.
katika Biblia,
In the Bible.
katika Biblia,
In the Bible.
katika Biblia,
In the Bible. In the Bible.
katika Biblia.
He fed them
Akawalisha
5,000 with the fish and the bread.
watu 5,000 kwa samaki na mkate.
But when he fed them,
Wakati alipowalisha,
when he took care of her needs,
alishughulikia haja zake.
what did he do?
Alifanya nini?
He said, you take the abundance
Akasema, chukua ile ambayo imesalia
and go enjoy life with your little kids.
na uende ufurahie maisha na watoto wako.
You know what the Lord is saying to you?
Mungu anasema kwako leo,
You're going to start to enjoy life with your family. You're going to start to enjoy with your land.
unaenda kufurahia maisha na nyumba yako.
You're going to start to enjoy it. You're going to start to enjoy.
Unaenda kufurahia sasa.
In the desert,
Katika jangwa, Yesu akawalisha,
Jesus fed, gave to eat
akawapa chakula,
bread and fish, samaki and toke.
samaki na mkate,
He gave them.
akawapa.
But when it was all done,
Lakini alipokuwa amekamilisha, Yesu alifanya nini?
what Jesus do? They look
Wakaangalia
and they say, well,
na akaona,
you have fed.
umeshakula,
Well, our bellies are full.
tumbo zetu zimejaa
Like mine, a big Muzungu belly.
kama tumbo ya mzungu,
A big Muzungu belly.
tumbo kubwa ya mzungu.
Oh, I go home. I go home.
Naenda nyumbani,
I don't need to eat for 2 days.
sitaji kula kwa siku mbili.
Let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu.
Something about God.
Unapowaza kuhusu Mungu,
God never, ever forgets our future, our day of tomorrow.
huwezi kusahau kuhusu hatima ama siku ya kesho.
When he fed them
Wakati aliwalisha katika jangwa, haleluya, akawaambia sasa,
in the desert, hallelujah, he said to them, now collect the rest.
kusanya ile iliyosalia, kusanya ambayo imesalia.
Take the abundance. Take the abundance. And the Bible says that they took
Na Biblia inasema wakakusanya vikapu.
baskets. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ah, hallelujah. Take your basket.
Chukua kikapu, chukua kikapu, chukua kikapu, chukua ile zaidi, chukua zaidi, chukua hiyo zaidi.
Take your basket. Take your abundance. Take your abundance. Take your abundance. Ah, take your abundance. Get up. Get up and take your abundance. Woo!
Haleluya.
Hallelujah. Come with me. Walk behind me. Walk behind me. Let's take our abundance.
Chukua iliyo zaidi, chukua iliyo zaidi, chukua iliyo zaidi, chukua iliyo zaidi.
Take your abundance. Take your abundance. Take your abundance. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Pour. Pour.
Mungu,
Pour. Take your abundance.
chukua iliyo zaidi, chukua iliyo zaidi, iliyo zaidi.
Take your abundance. Take your abundance. Hallelujah. Oh, glory to God.
Haleluya, haleluya.
Maybe you came here today
Labda ulikuja hapa leo
like that woman. Don't worry about it. Just leave it there. It's abundance. Abundance is all over the place.
ni ile ambayo imekuwa zaidi zaidi, inakuwa nyingi
Say, abundance is all over my life. Abundance is in my way. Abundance is in my house.
tele, iko kwa nyumba yangu,
Abundance is in my bank. Abundance is in my job.
wingi kwa kazi yangu.
Abundance are my kids. There's abundance for a big building here.
Kuna wingi wa nyumba kubwa hapa,
You're going to buy more land. It's going to be bigger and bigger and bigger.
inaenda kuwa kubwa, inaenda kuwa kubwa.
Hallelujah. Say, pour, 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 pour.
Jaza, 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 jaza.
The more you pour, the more it fills. The more you pour, the more.
Vile unajaza, jaza, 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 jaza.
Hallelujah, pour. Hallelujah, pour, pour. Hallelujah, pour. Tell your neighbor, pour. The more you pour, the more it comes.
Vile unajaza, vile unajaza,
The more you pour, the more it comes.
inakuja.
Abundance. I don't know about you,
Sijui juu yako,
I'm leaving this place today
Naondoka sehemu hii leo
so excited.
nikiwa nina furaha sana, nikiwa nina furaha sana.
So excited. I am going home with God's abundance for my life.
Naenda nyumbani nikiwa na utele kwa maisha yangu.
Your tomorrow, tell your neighbor, your tomorrow is blessed.
Kesho yako, ya jirani yako, kesho yako imebarikiwa.
Your next day is blessed.
Kesho yako imebarikiwa.
Your future is blessed.
Hatima yako imebarikiwa.
Your family is blessed.
Nyumba yako imebarikiwa.
You are prosperous. You have abundance.
Uko na wingi.
Go.
Enda.
Go and enjoy life with your kids.
Enda na ufurahie maisha na watoto wako.
Hallelujah. Go.
Enda.
Abundance.
Wingi.
Abundance.
Wingi.
Abundance.
Wingi.
I want to do a prayer for you right now.
Naenda kukuombea sasa.
Put both hands to heaven.
Mikono yote miwili juu mbinguni.
Look at your left hand.
Inua mkono wako wa kushoto,
The hand of the problem.
mkono wa shida,
The hand of the crisis.
mkono wa matatizo.
And tell this hand,
Naambia huu mkono,
today was your last day
leo ilikuwa siku yako ya mwisho katika maisha yangu.
probably in my life. From here on,
Kutoka leo kuendelea, naenda kuishi kwa wingi na utele.
I'm going to live in abundance. I'm going to live in abundance.
Naenda kuishi kwa wingi.
I'm going to live in the supernatural.
Naenda kuishi kwa wingi.
I'm going to live in the impossible.
Naenda kuishi kwa yale yasiyowezekana.
I'm going to live in the impossible.
Naenda kutoka na ambayo yaliyowezekana.
Shake your neighbor, embrace your neighbor, hug your neighbor. Tell them I'm going to live the supernatural of God in my life.
Naenda kuondoka na mambo ya Mungu katika maisha yangu.
No more. No more. No more.
No more, no more.
No more. No more. Help me, help me. Put it here. Put it here, Elijah. Put it here. No more. Say no more. Say more.
Sema hakuna tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. I'm going home in victory.
Hallelujah.
I'm going home in victory.
Naenda nyumbani na ushindi. Naenda na ushindi.
I'm going home in victory.
Naenda na ushindi.
I'm going home victory.
Naenda na ushindi.
Victorious.
Naenda na ushindi.
Supernatural.
Naenda na ushindi.
Abundance. Blessed. Oh, triumphant.
Kubarikiwa.
Victorious.
Kushindi.
Can you say a word with me?
Sema neno pamoja nami.
Say blessed.
Sema nimebarikiwa.
Can you say a word with me? Say abundance.
Sema wingi.
Can you say a word with me? Victorious.
Sema ushindi.
Can you say a word with me? Prosperous.
Sema kubarikiwa.
Can you say a word with me? Triumphant.
Kushinda. Kushinda.
Ushinda.
Kushinda.
Kushinda. Isn't that beautiful? Kushinda. I am triumphant in Christ Jesus. Nay, in all these things,
Katika haya mambo yote niko zaidi kuliko
I am more than victorious, more than God conqueror. Say, nay, in all. Say all.
katika mambo, katika haya yote, katika haya yote, katika haya yote niko zaidi ya mshindi, zaidi ya mshindi, zaidi.
All. All. I am more than a conqueror. Say, more than a conqueror. I live in abundance. I live in blessings.
Naishi kwa ushindi.
I live in joy life. Hallelujah. Take it. Hallelujah.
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 Hallelujah. Oh, glory to God.
Hallelujah.
Glory to God. Glory. Shout, come on, get excited. Glory.
Glory.
Victorious.
Yeah.
Abundant. Abundance. Woo, abundance. Hallelujah. Hallelujah. Man of God, come here with your beautiful wife.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, you know something?
Unajua kitu?
Outside this place, the demons are running like crazy.
Hapo nje
They're running like crazy and they are saying, we cannot face those victorious people.
hatuwezi hawa watu washindi.
All the demons are saying, no, they are too much for us. Say, my enemies are saying, I'm too much for them.
Sema adui zangu wanasema niko zaidi kuliko wao, niko zaidi kuliko wao, niko zaidi kuliko wao, niko zaidi kuliko wao, niko mshindi, mbarikiwa, mshindi, mshindi.
I'm too much for them. I'm too much for them. I'm too much for them. I said, victorious, blessed, triumphant, conqueror, supply. You have your wallet?
Where's your wallet? Your purse? Your whatever you have.
Uko na kipochi chako,
Say, wallet, purse.
wallet.
This is the last day
Hii ndiyo siku ya mwisho
that I live
nayoishi
in need.
katika uhitaji.
From this day forward,
Kutoka siku ya leo kuendelea,
I have poured my faith
nimejaza imani yangu
and I'm going to live in God's abundance.
na naenda kuishi katika wingi wa Bwana.
I'm going to live in God's abundance.
Naenda kuishi katika wingi wa Bwana.
I'm going to live in God's abundance.
Naishi kwa wingi wa Bwana.
Look at your neighbor.
Angalia jirani yako, sema jirani, naenda kuishi kwa wingi wa Bwana.
Say, neighbor, I'm going to live in God's abundance. Neighbor, I'm excited. I'm going to live in God's abundance.
Nimefurahia. Naishi kwa wingi wa Bwana.
I'm going to live in God's abundance.
Naishi kwa wingi wa Bwana.
I'm going to live in God's abundance. Where's the oil?
Naenda kuishi kwa wingi wa Bwana.
I'm living God's abundance.
Naenda kuishi kwa wingi wa Bwana.
Hey, what are you doing?
Hey, unafanya nini?
You say, I'm living in God's abundance.
Naishi kwa wingi wa Bwana.
Ushindi wa upana. Naishi kwa wingi wa ushindi.
What?
Naishi kwa wingi wa Bwana.
Naishi kwa wingi wa upana.
Say it again.
Naishi kwa wingi wa Bwana.
Naishi kwa wingi wa Bwana.
Is my question, is just you? Ask her, is just you?
Huyu ni wewe.
Say, no, my kids.
Hapana, ni watoto.
Where are they? Where are they? Run! Where's the other one? Hallelujah. Come home. Hold mama's hand. Hold her hand and walk around. You walk around, smiling, shouting, jumping.
Tembea tembea, tembea tembea. Ukishangilia,
Hey, hey, come here. Hey, here. Hey.
shangilia.
Hallelujah. Come on.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. What is it?
Haleluya.
Boston.
Mtume,
The people around her, near her, the people, her neighbors and friends
watu karibu na wewe, ama majirani na marafiki,
said,
wakasema
didn't her husband die?
mume wake hakufa,
Wasn't there a neighbor, a creditor knocking at her door,
hakukuwa na aliyemdai akibishe kwa mlango wake,
trying to take away what God had given to her?
akijaribu kuchukua kile Mungu alikuwa amempatia?
Yes.
Ndio, ndio,
Yes. The husband was dead.
mume alikuwa amekufa,
The creditor was trying to come.
aliyemdai alikuwa amekuja, lakini kwa sababu
But because she heard the word of faith,
alisikia neno la imani,
take the vessels and pour,
akachukua vyombo akajaza,
that changed the destiny of her life.
madeni ikabadilika, hatima ya maisha yake.
Death, destiny.
Kifo, hatima.
Say, death, it's over.
Sema kifo imeisha.
It's a new destiny.
Ni maisha mapya, ni maisha mapya, ni hatima mpya,
It's a new destiny. It's a new destiny. It's a new destiny. Follow us. It's a new destiny.
ni hatima mpya, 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 hatima mpya, hatima mpya.
It's a new destiny. It's a new destiny. It's a new destiny. Hey, it's a new destiny. It's a new destiny. Oh, a new destiny. A new destiny. Hallelujah. A new destiny. A new destiny.
Haleluya! Hatima mpya, hatima mpya.
A new destiny.
Haleluya!
The Lord
Mungu
is going to use both of you to shake, utingiza, to shake the destiny of hundreds of thousands of lives.
anaenda kuwatumia wote wawili kutingiza hatima ya maelfu na maelfu ya watu.
This sanctuary, this church will be 10 times bigger.
Hii kanisa itakuwa mara 10 zaidi.
Father, I release upon them
Na achilia juu yao
the anointing
upako
of Abundance and a destiny for hundreds and hundreds of thousands of people.
Upako wa wingi na hatima ya maelfu na maelfu ya maelfu ya watu.
Father, I thank you for a sanctuary, for a temple, for 25,000 people.
Mungu, nakushukuru kwa karne, kwa watu 25,000, watu 25,000, 25,000
For 5,000 people. 25,000 people God's going to entrust into your hands.
ambao watawekwa kwa mikono yako.
Continue to pour.
Endelea kujaza, endelea kujaza, endelea kujaza, endelea kujaza na kutembea kwa wingi wa Bwana.
Continue to pour. Continue to pour. Continue to pour. And walk in God's abundance. Hallelujah.
Hallelujah.
Both hands to heaven.
Amen.
Both hands to heaven.
Weka mikono yako pamoja.
Both hands to heaven.
Weka mikono yako pamoja.
And say, my destiny has changed.
Sema, hatima yangu imebadilika.
I'm going to walk.
Naenda kutembea, naenda kutembea kwa wingi wa Bwana.
I'm going to move in God's abundance. Father, I pray for your people now.
Bwana, naombea watoto wako.
I release upon them
Naachilia juu yao
a new boldness, a new boldness, a new determination, a determination
mwanzo mpya, ushindi mpya, mwelekeo mpya.
that they are going to pour
Wanaenda kuashiria baraka zako
your blessings over their challenges.
katika matatizo yao,
And they are going to live in abundance in Jesus' name.
na waenda kuishi katika wingi kwa jina la Yesu.
God bless. Amen.
Mungu awabariki.
Pastor Sami. Tuketi dakika moja tu. Na kuja tuchukue meza ya Bwana sasa Pastor Sami.
Haleluya. Ni wangapi wamebarikiwa? Umeenda kiwango kingine. Bila kuharibu wakati. Na mimi tumebarikiwa. Kile kimebaki tunaenda kushiriki meza ya Bwana kwa dakika ambayo si haiko mbali, lakini kabla hatujafika hapo nitakuwa na matangazo kidogo tunapongojea waaposto ajitayarishe kwa sababu ya meza ya Bwana. Nitakuwa na matangazo machache kidogo. Kwanza ninashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao ni wageni, na ni mzuri huko ni CGC Christ Gospel Chapel. Ni siku yako ya kwanza kushiriki nasi. Kabla sijafika hapo ni mzuri niseme majina yangu. Najua wengi wananijua, lakini kuna wale ambao ni wageni. Majina yangu naitwa Pastor Sami na huku ni nyumbani. Nashukuru Mungu kwa sababu ya baba yangu pamoja na mama. Nafasi hii ya kusimama kwa madhabahu huwa naichukua na heshima kubwa. Kwa hivyo ningeomba tu kwa heshima, kama wewe ni mshirika wetu ama umekuwa mgeni leo, ulikuwa hapa pengine Wednesday ama Friday, Yesu amekupea neema kushiriki nasi, unaweza kuonyesha kwa mkono umeshiriki nasi first time siku ya leo. Unaweza kuinua mkono tujue leo ni wageni ama kuna wageni ama ni washirika wote. Inua mkono tu bila kuogopa. Mama anainua mikono pale na kama anaogopa. Unaweza kusimama tu, simama tu. Hii ni siku kubwa sana kushiriki nasi. Na wanaposimama please unaweza kupiga makofi. Wale ambao ni wa nyumba hii please piga makofi. Simama tu, simama tu. Simama tu, simama tu, tutambue uwepo wenu. We love, tunawapenda sana. Na kama kutakuwa na muda, ibada ikiisha mtaketi pale, kuna pastor atawazungumzia na Yesu atawabariki. Kufika mahali tumefika, najua umebarikiwa. Kwa hivyo hizo baraka zingine zimebaki, mnaweza mkaketi. Tutaenda kubarikiwa kupitia meza ya Bwana, na ninaamini ya kwamba vile mhubiri amesema, na tukishiriki meza ya Bwana tutatoka hapa tukiwa tumejaa baraka. Bila kuharibu wakati nitasema hivi, sijui kama waapostoli watakuwa na hiyo nafasi, lakini kama itakuwa Ulikuwa hapa pengine ukaombewa na umeona Yesu, please, nafasi ya ushuhuda ikipeanwa unaweza kuja ukashuhudia. Every time nasema ushuhuda wako iwa ni mahubiri, unahubiria mtu mwingine ajue ya kwamba kuna tumaini vile tumeambiwa. Kwa hivyo unaposhuhudia unapea mtu mwingine pale courage, yule ambaye anasema amefika mwisho na anajua, akajua ya kwamba Yesu anampenda na anaweza kumponya ama kutetua shida lake. Jambo ile lingine nitatangaza kwa ufupi ni kwamba nilikuwa nimesema Sunday ile ingine wale wa kikundi cha Standing Up please, na ninaomba kwa heshima please, ni mbaya sana.
Damu ya Yesu imeingia. Anza kupata mamlaka.
Kuna watu leo wanateseka kimya kimya, wengine wamelazwa hospitalini na tiba imekataa kufanya kazi, wengine wamefungwa na laana za kizazi na vifungo vya rohoni, wengine wanasema nimeomba sana lakini bado sijapona. Huu ndio wakati wako. Kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi linakukaribisha katika ibada maalum ya meza ya Bwana, Holy Communion Service, siku ya Jumapili tarehe 9 Novemba mwaka 2025 kuanzia saa 3 asubuhi. Ibada hii itakuwa inaongozwa naye Apostle Julius Wanda. Ni ibada ya uponyaji, ukombozi na urejesho. Ni alama ya damu ya Yesu Kristo inaovunja laana, kuponya magonjwa na kufungua waliofungwa. Yohana 6:53. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Huu ni wakati wako wa kufunguliwa, huu ni wakati wako wa kuponywa, huu ni wakati wako wa kuanza upya. Christ Gospel Chapel Kariobangi, mahali pa ukombozi, uponyaji na uwepo wa Mungu. Usiruhusu mateso yako yawe ni mwisho wa hadithi yako. Tarehe 9 Novemba mwaka 2025 saa 3 asubuhi, usiende hospitalini tu, njoo kwa Yesu, daktari wa miujiza. Kwa maelezo zaidi, piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473.
Damu ya Yesu imeingia. Anza kupata mamlaka.
Kuna watu leo wanateseka kimya kimya, wengine wamelazwa hospitalini na tiba imekataa kufanya kazi, wengine wamefungwa na laana za kizazi na vifungo vya rohoni, wengine wanasema nimeomba sana lakini bado sijapona. Huu ndio wakati wako. Kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi linakukaribisha katika ibada maalum ya meza ya Bwana, Holy Communion Service, siku ya Jumapili tarehe 9 Novemba mwaka 2025 kuanzia saa 3 asubuhi. Ibada hii itakuwa inaongozwa naye Apostle Julius Wanda. Ni ibada ya uponyaji, ukombozi na urejesho. Ni alama ya damu ya Yesu Kristo inaovunja laana, kuponya magonjwa na kufungua waliofungwa. Yohana 6:53. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Huu ni wakati wako wa kufunguliwa, huu ni wakati wako wa kuponywa, huu ni wakati wako wa kuanza upya. Christ Gospel Chapel Kariobangi, mahali pa ukombozi, uponyaji na uwepo wa Mungu. Usiruhusu mateso yako yawe ni mwisho wa hadithi yako. Tarehe 9 Novemba mwaka 2025 saa 3 asubuhi, usiende hospitalini tu, njoo kwa Yesu, daktari wa miujiza. Kwa maelezo zaidi, piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473.
Damu ya Yesu imeingia. Anza kupata mamlaka.
Kuna watu leo wanateseka kimya kimya, wengine wamelazwa hospitalini na tiba imekataa kufanya kazi, wengine wamefungwa na laana za kizazi na vifungo vya rohoni, wengine wanasema nimeomba sana lakini bado sijapona. Huu ndio wakati wako. Kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi linakukaribisha katika ibada maalum ya meza ya Bwana, Holy Communion Service, siku ya Jumapili tarehe 9 Novemba mwaka 2025 kuanzia saa 3 asubuhi. Ibada hii itakuwa inaongozwa naye Apostle Julius Wanda. Ni ibada ya uponyaji, ukombozi na urejesho. Ni alama ya damu ya Yesu Kristo inaovunja laana, kuponya magonjwa na kufungua waliofungwa. Yohana 6:53. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Huu ni wakati wako wa kufunguliwa, huu ni wakati wako wa kuponywa, huu ni wakati wako wa kuanza upya. Christ Gospel Chapel Kariobangi, mahali pa ukombozi, uponyaji na uwepo wa Mungu. Usiruhusu mateso yako yawe ni mwisho wa hadithi yako. Tarehe 9 Novemba mwaka 2025 saa 3 asubuhi, usiende hospitalini tu, njoo kwa Yesu, daktari wa miujiza. Kwa maelezo zaidi, piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473.
Damu ya Yesu imeingia. Anza kupata mamlaka.
Kuna watu leo wanateseka kimya kimya, wengine wamelazwa hospitalini na tiba imekataa kufanya kazi, wengine wamefungwa na laana za
Kuna TV, na pengine kama huna TV unaweza kuwa na smartphone, unaweza kumwangalia pale our apostle kwa Facebook. Inaenda mpaka saa 3:30, saa 4. That is Monday. Tuesday tuko na ibada hapa kanisani inaitwa Open Heaven, mbingu zilio wazi. Na our apostle amekuwa akiuliza kila wakati wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe. Huwa tunakutana hapa, lengo kubwa ni kuomba. Huwa tunakuja kuomba kwa sababu ya ile kazi huwa kesho yake. Tunaombea wale wanakuja, na hata zaidi tunaombea baba yetu, kwa sababu wale ambao wanakuja kama washirika wa CGC, ninajua mnajua deliverance si kazi rahisi. Kwa hivyo tunakutana hapa every Tuesday kuanzia saa 1, tunafundishwa na tena tunaingia kwa maombi. Tunaomba mpaka kitu saa 3, saa 4 hapo, tena tunaachiliwa, tunarudi manyumbani. Siku ya Wednesday ni siku ya deliverance. Leo naamini ya kwamba sasa umeona vile kumeenda na tumebarikiwa. Inaweza kuwa deliverance haitakuwa kelele ama haitakuwa vile inafaa kwa sababu ya mambo kuwa mengi. Lakini siku ya Wednesday hiyo ndio siku ambayo ni ya ukombozi. Ungetamani kuja kuombewa, ungetamani kuja ili upate ukombozi wako. Kwa hivyo ninawakaribisha every Wednesday saa 5 huwa tuna mchungaji ambaye anawa encourage. Ikifika saa 6 our apostle anasimama. Nashukuru Mungu kwa sababu siku hizi tunaanza mapema, watu wanatoka mashambani. Kwa hivyo nawakaribisha every Wednesday, ulete mgonjwa, ulete mtu ambaye ako na hitaji na atapata kuombewa. Every Friday hii ni ya wale ambao ni wageni, tunakuwa na kesha. Kwa hivyo nawakaribisha mkesha ili tupate kuomba na Bwana Yesu atapata kuwabariki. Hii ninatangaza nikimalizia kwa sababu najua sasa baba ako karibu kwa sababu ya meza ya Bwana. Nitatangaza kwa sababu ya ibada za Sundays. Kwa wale ni wageni, tuko na ibada 3. Kwa hivyo tunaweza kusimama ili tukapate kufika makofi kwa sababu ya baba yetu. Mshangilie tu, ni baba yetu. We love him.
Tumpe Yesu sadaka mzuri ya makofi. Tuongezee Pastor Sami makofi. Tumpe Yesu sadaka mzuri ya makofi. Ai. Yaani mpaka tumebarikiwa na wazungu na si unaweka huku juu kiasi. Amen. Hebu tafuta mahali pazuri uketi. Tunashukuru Yesu kwa sababu ya nafasi hii. Tulikuwa tumetumiwa mgeni na my spiritual father na tukasema ni vizuri. Unaona umuhimu ya kuwa na baba? Siku zote anakuwazanga yaliyo mema. Nataka tu ni mniruhusu nizungumze kiasi, alafu tuchukue meza ya Bwana. Itakuwa sawa? Na tunamshukuru Mungu sababu TV imeenda. TV nimepigiwa simu Friday nikaambiwa watu wa Kisii, Kakamega, Mwingi, sijui Ngutani, Busia, Bungoma, Laikipia. So tunashukuru Mungu. Tumebakisha maeneo kidogo, watakuwa wanapeleka hiyo site labda Monday, Tuesday, by then watakuwa wako through. Bwana Yesu apewe sifa. Naona chairman ananifanyia hivi. Naangalia tena ananiambia hivi. So naona ni kama anasema hatujatoa sadaka. Unajua chairman ni mzee wa kanisa, anaangalianga masilahi. So hebu chukua sadaka yako, chukua fungu la 10. Kuna bahasha hapo. Umesikia hata mzungu anakemea kukula tithe. Kwa hivyo hebu chukua bahasha yako, weka fungu lako la 10. Wangapi wamebarikiwa? Mimi nasikia hilo neno lilikuwa letu. Si ndio? Hebu tayarisha sadaka yako. Na wale vile vile mnatazama kupitia Rafa TV, tunaingia kwa ibada ya meza ya Bwana. Kwa hivyo tayarisha sadaka yako ndio tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kubarikiwa. Hebu inua hiyo sadaka juu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Bwana Yesu, tunapoenda kwa madhabahu, tunaomba sadaka zetu zikapokelewe, zikazae matunda na baraka. Tunakushukuru hata wale ambao wanatazama kule nyumbani, maisha yao isiwe ya kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Sema amen. Nitaomba hii roho, please mama lete sadaka. Tithe niletee niipokee mwenyewe tu. Simama tu tafadhali. Njoo lete sadaka yako hapa kwa madhabahu, na Bwana Yesu akubariki sana. Na mnajivuta basi, tushikanishe hizi roho zote mbili. Please come. Come, weka hapo sadaka yako. Tithe lete. God bless you. Bless you chairman. Weka hapo tu. Bwana Yesu akubariki. Bless you. Bless you. Sadaka weka hapo tu. Alafu pande hii yote simama uje ili tuokoe masaa, tuokoe masaa tu. Wale uko na ya TV utaniletea. Bless you. Weka kando. Tithe lete, God bless you. Sadaka weka pale. Na sadaka ya main service huwa kidogo sana. Sijui kwa nini na vile mko wengi. Sisi watu wa asubuhi hata huwa tunawashinda. Ukitoa tithe unatoa pia na sadaka. Unatoa na sadaka. Weka hapo. Alafu pande ile tusimame. O ile 9. Sawa. Ile 9 wale huku lete lete tu. Ile roho ya kule kwote tukuje tafadhali. Tukuje tu tukamilishe. Tithe. Sawa. God bless you. Sorry. Anaitwa nani mtoto? Bless. Hebu mgeuze. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa uwezo wako. Nililocate blessing kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Umbariki. In Jesus name. Ulifanya nini? Yenyewe wapi? Hebu nitakuombea kama nitakuona mkono. Hebu inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Tunakuinua kwa sababu ya ibada hii. Tunakuabudu Bwana, tunaomba kuzalika matunda katika maisha na katika mioyo ya watu. Asante kwa sababu ya neema na rehema zako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Tumpe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Pastor Rebecca, Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5. Tunataka tu nizungumze kiasi ndio nipatie watu ama niwaachilie mwende nyumbani. Si tushiriki meza ya Bwana? Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5. Kama kuna watu wako nje waingie. Si mumeona mhubiri akihubiri huwa hapendi kuwa distracted? Si umeona mzungu akipiga John Lele power ambayo iko imepangwa? Hiyo inamaanisha mhubiri akihubiri anapendanga watu wanatulia, ndio neno linaingia. Si ndio? Ni ile tu mzungu ameona afariji John Lele maana yeye ni mgeni. Angekuwa mwenyeji kama mimi mngeondolewa mbio. Maandiko inasema hivi.
Wakorintho wa pili 13:5. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Jijaribuni wenyewe Kama mmekuwa katika imani.
Jithibitisheni wenyewe.
Jithibitisheni wenyewe.
Au hamjijui wenyewe.
Au hamjijui wenyewe.
Kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu.
Kwamba Yesu Kristo yuko ndani yenu.
Isipokuwa mmekataliwa.
Isipokuwa mmekataliwa. Inua hii kidogo. Mojawapo ya zile vitu ambazo ni za umuhimu sana katika maisha ya wokovu, mojawapo ya hizo vitu huwa ni kujioji ama kujichunguza. Ni mojawapo ya vitu vya umuhimu sana katika maisha haya ambayo tunaishi. Na naongea mchana wa leo kuhusu examining whether you are in the spirit, kujipima kama uko ndani ya roho. Sababu unaona ile maneno ambayo mtumishi wa Mungu huyo ameongea ni ile maneno saa zingine ninaongeanga hapa. Niliambia watu juzi, nikawaambia, geuza ile iangalie kule. Nikawaambia laiti mungeona vile Mungu anaonanga hii huduma. Nikawaambia anaonanga hii kanafasi tuko ni kama choo tu. Ni kanafasi kadogo sana. Na mtu wa roho huwa anapata message ya roho. Lakini mtu ambaye si wa roho huwa hata message ya roho ikiachiliwa kwake anakuwa ako nje ya hiyo ujumbe. Sasa Paulo anaongea na Wakorintho na anapozungumza nao anawaambia mjioji, mjiangalie wenyewe kama mko ndani ya roho ama mko nje ya roho.
Jijaribuni wenyewe.
Jijaribuni wenyewe. Hebu inua mkono. Inua juu kabisa, sema Bwana Yesu, ninaomba niwe ndani ya roho wako, nisiongozwe na mawazo yangu, nisiongozwe na mwili, nisiwe nje ya roho, bali niwe ndani ya roho wako. Na kile ambacho ni changu, wakati roho atakuwa anaachilia na ananena, Bwana nisiwe nje, bali nikipokee katika jina la Yesu. Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Unaona, anasema mujijaribu, mujiangalie kama mko ndani ya roho ama mko nje. Na Wagalatia, sijui kama utapata hiyo, Wagalatia inasema ya kuwa ukisoma Wagalatia inasema yule ambaye ametoka katika imani, wale walio ndani ya roho ndio wanastahili kumrudisha ndani. Wale watu ambao wametoka katika imani, wale watu ambao wako nje ya imani. Inasema ule mtu ambaye ako ndani ya spirit ndio tu anaweza akarejesha mtu huyo katika roho, sababu huyo mtu yuko nje. Kwa hivyo anamhitaji mtu ambaye ako ndani ndiye anaweza mrejesha. Yule mtu ambaye ako nje hawezi akarudisha ule mtu ambaye ako nje. Mtu aliye nje ya roho anaweza akarudishwa ndani ya roho na yule mtu tu ambaye Yuko ndani ya roho. Chuma unoa, chuma iwezi kunolewa na mbao, chuma unolewa na chuma. Kwa hivyo naye yule mtu ambaye yuko ndani ya roho ndio urudisha yule ambaye ako nje ya roho, ndio huwa anamrudisha ndani. Kwa hivyo Paul anaongea na kanisa, na anapozungumza inasema, si hiyo wewe. Can you check 6:5 ama ngapi? 6:1.
Wagalatia 6:1.
Ehe.
Ndugu zangu, mtu
Ndugu zangu, mtu
akigafilika katika kosa lolote,
akipatikana katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho
ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu huyo
mrejesheni upya mtu huyo kwa roho ya upole.
kwa roho ya upole.
Na ibada kama hii, hiyo ndio kubwa ambaye tunakuja kufanya. Tunapokuja kwa ibada ni kukuja kuangalia wewe unajiexamine, ni wapi ambapo uko nje ya roho, ni wapi ambapo umetoka kwa roho. Na unapokuwa unajiangalia, wale ambaye tuko ndani ya roho tunaweza tukajudge wewe, tunaweza tukatoa judgment, tukakwambia hapa uko nje, hapa hauko ndani. Hebu rudia tena.
Wagalatia 6:1. Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukuliane mzigo kwa kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Unaona? So ni vizuri kuangalia, sijui kama utapata sauti yake. Ni vizuri kuangalia kama uko kwa roho ama umetolewa kwa roho. Na masuala ya kiroho, ili mtu aweze kupenya masuala ya kiroho saa zote huwa inataka mtu anajioji. Kujioji ni wewe kukua na muda wa maisha yako. Hiyo ndio kujioji. Kujioji ni kujipeleleza. Daudi anamwambia Mungu katika Zaburi, nipeleleze, examine me O Lord. Examine me O Lord. Daudi anamwambia Bwana hivi. Sababu usipokuwa na muda wa kuangalia hii mambo mengi ambaye inatendeka kwa watu, inatendeka sababu hawa watu wako nje ya roho. Na hatuwezi tukakulinda ukiwa nje. Kama utakuja hapa nikulinde kama mwanangu, wacha sasa nihubiri kama baba. Kama utakuja hapa nikulinde kama mwanangu, nikulinde kama mwana wa haya madhabahu, mpaka uingie kwa uvuli wa roho aliye ndani yangu, roho ambaye Mungu ametupatia.
Zaburi 26:2.
Zaburi 26 mstari wa 2.
E Bwana, He Bwana, unijaribu
E Bwana, unijaribu na kunipima,
na kunipima, unisafishe mtima wangu
unisafishe mtima wangu na moyo wangu.
na moyo wangu,
Unaona? Anasema test me Lord. Where is Greg? Test me Lord. Test me Lord and try me. Tuko pamoja? Fanya hivi. Tuko pamoja? Naomba unipe masikio kidogo tu nikufundishe kitu. Test me Lord and try me. Examine my heart and my mind. Verse number 3.
maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu,
For I have always been mindful of the unfailing love.
nami nimekwenda katika kweli yako.
Nami nimepenya katika kweli yako.
Sikuketi pamoja na watu wa ubatili,
Sikuketi pamoja na watu wa ubatili,
wala sitaingia mnamo wanafiki.
wala sitaingia mahali walipo wanafiki.
Nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya.
Sasa wewe unakuwa na muda, na unapokuwa na muda, na hii ndio ilifanya Wagalatia watoke kwa roho, sababu hawakuwa na muda wa kuangalia, hawakuwa na muda wa kukaa chini na kupima kama wako kwa roho wa Kristo ama wametoka katika roho. Sababu kila ibada ambayo tunafanya kila Jumapili inatuleta karibu na Kristo. Every service ambayo tunafanya ni nyimbo ambazo tunaimba, ni meza ya Bwana ambayo tunachukua, ni maombi ambayo tunafanya, ni sadaka tunaleta katika madhabahu. Kila ibada tunayofanya inatulete karibu na Roho, inatulete karibu na Yesu, na inatufanya saa zote tuwe katika uvuli wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Ndio Paulo anasema kila mara Mjioji kama mko ndani ya imani ama mumetoka katika imani. Kwa hiyo ni kumaanisha every day when I wake up, I am still believing in the Lord. Kila siku bado ninaamini for a brighter future, for a brighter destiny, for a brighter life. Na ile siku unafika mahali unawacha kuamini, umetoka katika imani. Mnaelewa? Gusa mtu mwambie endelea kuamini. Mnanielewa? Lakini mimi naamini bado kuna siku ndajenga kanisa kubwa. Sijatoka kwa hiyo imani. Nimeishi hapa nikiwaambia naamini kuna siku tutapeleka Rafa TV Countrywide. Sasa Rafa TV imeenda Countrywide. You must keep on believing. Are we together? You must keep on believing. Na hapa tumeongeleshwa mambo ya imani. Ndio nimewaambia roho ni moja tu. Hata tukileta sasa huyu mhubiri anaitwa Alensa, ametoka Brazil. Anafanya hapa mikutano na Apostle Ng'ang'a, hata crusade ya Kibwezi walikuwa pamoja. Kwa hivyo the spirit is one. Hata tutoe mtu Japan akuje kuhubiri, ataongea kwa roho moja kama tuko kwa roho moja. Unaelewa? Lakini sasa Paul anasema jipime kama uko kwa imani. Maana unapofika mahali unasema, sababu ile roho inapiga watu karne ambaye tuko ni roho ya kuvunja watu moyo. Roho ya Tobias, ni Nehemia na Sanbalati. Roho ya kukuvunja moyo ya Tobias na Sanbalati. Na siku ambayo unafika mahali unawacha kuamini, ina maana ya kuwa umetoka katika imani. Siku ambayo unafika mahali unaanza kutuambia mimi nimengojea Mungu sana na ni kama nimechoka, unajua mimi nimeomba sana na sijaona chochote, hiyo inakuwa ya kuwa umetoka katika imani. Roho iliyo katika imani siku zote inaamini, hata kama sijapata leo nitapata, hata kama sijaona leo nitaona, hata kama mlango haijafunguliwa bado nina imani mlango utafunguliwa.
Nehemia 2:10. Hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi
Waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana.
ziliwahuzunisha sana, kwa maana amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3.
Chapter 4. Can you go 4? Sasa unaona? Yaani wewe unakutana na roho ya kukuvunja moyo. Nehemiah chapter 4 unakutana na roho ya kukudiscourage. Wewe unajaribu lakini